Kupitia Wizara ya Vyama vya Ushirika na Biashara Ndogo Ndogo imezindua mpango wa malipo ya Coffee Cherry Revolving Fund kwa wakulima wa kahawa kaunti ya Bungoma, Transnzoia na Uasin Gishu ili kupiga jeki uzalishaji pamoja na biashara kwenye sekta ya kilimo cha kahawa nchini. Mwanahabari wetu Isaac Famba yuko katika eneo hilo na ameandaa taarifa ifuatayo.
Kilimo cha kahawa nchini kimetajwa kuwa mojawapo ya kilimo kinachoiletea taifa hili faida kubwa, hasa wakulima ukilinganisha na kilimo cha mimea nyingine. Licha ya kilimo hiki kuwa na faida maradufu, wakulima wanazidi kulalama kuhusiana na gharama ya juu ya uzalishaji, ikiwemo pembejeo na dawa za kuzuia wadudu kutoharibu mimea yao.
Bei ya madawa iko juu. Tunaomba serikali kama inaweza kufanya jambo, at least hii madawa ya kahawa waweze kuiondolea ushuru ili tupate kwa gharama ya chini.
Na serikali kama ingelete mkono itusaidie kwa mambo ya subsidy, tungepiga hatua sana, na ninaona tunaweza boresha hali ya kahawa.
Ukosefu wa soko ya kudumu pia imetajwa kuwa mojawapo ya changamoto kwenye kilimo hiki, huku wengi wa wakulima wakisema wametelekezwa na madalali katika biashara ya kahawa nchini.
Lakini kama kawaida Trans Nzoia watu wamekuwa wanahangaika sana na mambo ya market. Hakuna soko, kumekuwa na macartels ambao bado wanazungusha wakulima. Bei bado iko chini sana. Na sisi tumesema kwamba wakati mimea ingine kama hii ya kahawa tunaanza kuona kama inalipa sana, na tunaambia wakulima wetu waende kwa kahawa, kuna uwezekano mkubwa sana kutakuwa na watu ambao watalima mahindi tena.
Kwamba mambo ya kutoa pesa cash tusimamishe, so that money iende directly kwa account ya wakulima ama M-Pesa, because hii cartels ndio wanafanya mpango ya kuiba pesa ya wakulima.
Ujio wa mpango wa Coffee Cherry Fund umetajwa kuwa suluhu ya kudumu ya kucheleweshwa kwa malipo ya kahawa, kwani serikali itatoa malipo ya mapema kabla ya malipo kamili kukamilika.
Hapo mbeleni wakulima walikuwa wanalipwa shilingi 20. Tumefanya hesabu yetu kama serikali, tukaangalia vile soko inaendelea, tukaangalia gharama ya uzalishaji wa kahawa, na tumekuja na rais amenituma niwatangazie, mkulima akifikisha kahawa yake kwa factory analipwa shilingi 80.
Akiongoza uzinduzi wa mpango huo, waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo ndogo Simon Chelugui amekariri mikakati ya serikali ya kuboresha mpango wa malipo kwa wakulima. Isaac Famba, TV47 kutoka kaunti ya Trans Nzoia.